Kwa miaka 8 sasa, jamii moja katika eneo la Yatta imekuwa ikijihusisha na miradi mbalimbali katika harakati za kujikwamua kutokana na umaskini. Miongoni mwa miradi hiyo ni mradi wa uhifadhi wa maji wanaotumia katika shughuli zao za kila siku na pia katika shughuli zao za kilimo. Taarifa inayofuata sasa basi inatueleza kwa kina kuhusiana na mradi huo.
Hali tunayokumbana nayo wakati wa ziara yetu katika eneo la Yatta Machakos, hapa ni dhahiri kuwa ukulima umebobea, kwani mimea iliyopandwa wiki chache zilizopita imeanza kuota. Rafael Mutinda, mmoja wa wanakijiji hapa, akiwasili katika shamba lake kuvuna vyakula vitakavyotumika katika boma lake kuandaa mlo wa siku hiyo.
Maji ilikuwa ni shida sana, mvua inanyesha na maji inakwenda, hatukuwa na akili za kuharvest maji.
Maisha ya Mutinda na wakazi wengine wa eneo hili ambao walikuwa wakilazimika kutafuta maji kilomita 15 kutoka makwao yalibadilika mwaka 2016 baada ya Askofu Titus Masika kuanzisha mradi uliojulikana kama Operation Molio Out, uliolenga kuhakikisha wenyeji wanajitegemea na kuasi vyakula vya misaada kutoka kwa serikali iliyojulikana kama Molio.
Kilichoniguza zaidi ni mama aliyesemekana na media ya kwamba alizaa mapacha na baada ya kuzaa mapacha akakosa chakula na maji na akafariki ilhali watoto wananyonya. Hiyo ndio ilinifanya nije na nikasema ningetaka kusaidia hii community.
Hakuna shida sana, maisha imebadilika sana, watoto wanasoma, tuna manage hizi mboga kulipia watoto shule.
Wakazi hapa wakilazimika kuchimba mabwawa kwenye mashamba yao na kutumia jenereta kuelekeza maji kwenye mashamba yao ambapo wanakuza vyakula tofauti wanazokula na kuuza katika soko za karibu na kukimu maisha.
Mimi ninafurahia French beans kwa sababu zinakuwa haraka, unapanda siku yake ni 45 days. Kutoka hapo unaanza kupata pesa.
Tumekuwa na county governments wamekuja hapa, tulikuwa na Turkana wamekuwa hapa, West Pokot wamekuwa hapa, Laikipia wamekuwa hapa, Samburu wamekuwa hapa.
Kwa sasa mradi huo umewafaidi zaidi ya wakazi 4,000 wa eneo hili na ambao wanawahimiza Wakenya kutoka maeneo kame kuiga mfano huo kama njia mojawapo ya kuona kuwa hawaathiriki na baa la njaa na pia wanaweza kujitegemea katika kupata mapato. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.
Naam, Gatete Njoroge, sasa si wakati wa Citizen Nipashe, ni wakati wa Citizen Extra. Lakini bila shaka ujumbe umefika hapo, na Bwana Bishop, hongera kwa kazi ambayo mnaifanya katika eneo la Yatta.
Asante.
Watu wengi wanajua eneo la Ukambani kama eneo ambalo limekauka. Unaelewa, wakiona kama vile ardhi yenye rutuba inaweza kutoa vyakula vingi. Bila shaka ni jambo ambalo linastahili kuigwa na watu wengi. Utatupatia mawili matatu kuhusiana na yale ambayo mnafanya katika eneo hilo, lakini kwa sasa uko hapa hususan kuzungumzia umuhimu wa siku ya maji ulimwenguni. Je, hii siku ya maji ulimwenguni ina umuhimu gani?
Basi asante. Kwanza maji ni uhai. Maji inasaidia mambo mengi. Inasaidia chakula, pia tunahitaji kwa matumishi ya nyumbani. Kwa hivyo maji ni muhimu sana, na maji ndio inasaidia kilimo, maji inasaidia kila kitu. Kwa hivyo maji ni very important.
Naam. Kulingana na vile unavyosema, na bila shaka kila mtu anajua kwamba maji ni sehemu ya binadamu katika maisha yake. Ukiangalia nchi yetu kwa sasa, mikakati ambayo imewekwa pengine ya kuhifadhi maji inatosha?
Basi kwanza nafikiri hatuna mikakati tosha nchini, kwa sababu kama tungekuwa na mikakati tosha ingeanza mashinani mpaka ingeanza juu chini na chini juu. Kwa mfano unakuta mvua inanyesha kama vile imenyesha maji, kila mtu analalamika. Huyo ni mtizamo mbaya. Kwa hivyo tunahitaji kubadilisha mtizamo wa mvua. Mvua inaleta maji na hiyo maji inahitaji kuhifadhiwa. Kwa hivyo mimi naona Jambo la kwanza ni kwamba maji, mtizamo tulio nao ndio nao athiri na kila jambo. Kwa mfano, kila mkulima anaona maji ikipitia kwake na inaenda mitoni, inaenda ocean, na hiyo inafanyika day in day out. Yeye hana mikakati. Unakuta katika county hakuna mikakati tosha. Kuna mito, kuna mianda mbalimbali na hakuna mikakati. Kwa hivyo unaona hata kama iko hakuna utekelezaji, kwa sababu kunaweza kuwa na mikakati na utekelezaji unakosa. Kwa hivyo nakuta katika eneo fulani hali inakaa vivyo hivyo kwa muda wa zaidi wa miaka 10 ukiangalia. Kwa hivyo nafikiri we don't have a systematic solution.
Sasa tukirejelea swala hilo ama ule mradi wenu wa Yatta, nataka kukuuliza ni kipi ambacho kiliwapatia nyinyi msukumo wa kuweza kuanzisha na mulianza kutekeleza vipi mpaka mkafikia hapo na kuweza pia kukaa na mradi ule kwa miaka 8? Miaka 8 si kitu kidogo, tunajua miradi mingi inaanzishwa leo, kesho imekufa.
Asante. Kuna mambo mawili, msukumo. Kwanza msukumo tulitoka kwa watu. Ya pili nilikuwa na msukumo, kulikuwa na njaa na ukosefu wa maji mwaka wa 2006 mpaka 2009. Unakumbuka when we had initiative kama Kenya for Kenyans na viongozi wa Ukambani pia wakaanzisha Good Neighbors, na mimi nikaanzisha mradi wa unaitwa Operation Mwolyo Out, na ndio nikaenda Yatta. Yatta ni sehemu ile kame katika upande, region yote ya Ukambani. It's along the plateau. It's on leeward side. Na watu wametegemea misaada ya chakula miaka nenda miaka rudi. Kwa hivyo kwanza nilikuwa na msukumo ya kwenda kusaidia hiyo hali, lakini pia nilikuwa na msukumo wa kupeleka a model program ambayo itasaidia Kenya na ulimwengu.
Kuna wengine hawajui molio ni nini, pengine ungewafafanulia.
Molio ni chakula cha msaada. Na kwa hivyo operation chakula cha misaada kwenda.
Naam.
Aha, kwa sababu hiyo imekuwa tegemeo la watu wa maeneo kama hayo na mengine Kenya na Afrika. Kwa hivyo nilikuwa nataka na kuunda mradi ambao utakuwa mfano bora, model kwa region hiyo na pia kwa Kenya. Kwa hivyo kwanza nilipoenda mwaka wa 2009, nilikuwa nataka kubadilisha mtizamo wa watu. Kwa sababu watu wanafikiria kilimo kinategemea, kinahitaji mvua.
Naam.
Huo ni mtizamo mbaya, potovu rather, kwa sababu mimea haihitaji mvua, inahitaji maji.
Inahitaji maji.
Lakini kwa sababu ya huo mtizamo, Afrika nzima inategemea kilimo cha mvua 95% kwa sababu huo mtizamo. Kwa hivyo kubadilisha Afrika, kubadilisha Kenya, kubadilisha Yatta ni kubadilisha mtizamo.
Sasa pengine ushauri wako utakuwa ni upi kwa kuweza yani Kenya iwe ni nchi ambayo inaweza kujitegemea kilimo ama kwa uhifadhi wa maji kuhusiana na kutokana na yale ambayo mmefanya katika eneo lenu?
Now, himizo langu ni kwamba ulisema Kenya au Ukambani ni kavu.
Naam.
Nataka kusema hiyo sio ukweli. Ukambani na Kenya sio kavu, ni akili kame. Ukame wa akili ndio uko umekithiri. Kutoa ukame wa akili na kuwe na maji kwa akili, kutakuwa na maji ya manufaa yetu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni kubadilisha huo mtizamo ya kwamba Kenya inaweza kujikimu katika kwa maji na pia kwa mambo ya kilimo, maji na kilimo.
Mtazamo.
We can have water security, food security, hata sio miaka 5. Nafikiri hata tukisema hata mwaka mmoja.